Mbunge wa Mtwara Vijijini kwa tiketi ya CUF Shamsia Mtamba ametembelea kwenye vijiji vinavyounda kata ya Nanguruwe kwa lengo la kuwasabahi wananchi wake na kuwafuta machozi kupitia changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo. Mbunge Shamsia amekabidhi tofali 1500 kwa ajili ya kuunga mkono ujenzi wa shule chikizi ili kunusuru watoto wanaotembea umbali mrefu kufuata shule ilipo. Nikusihi mtazamaji wa Global TV Online, kwa update zaidi unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ambapo Instagram na Facebook ni Global TV Online, Twitter ni Global Habari. Mimi ni Mwanahi Mpate.
Mbunge wenu, sitakuwa na hotuba wala maneno mengi. Shida yetu si shule ishe. Ndio. Haya, niliwaleteni tofali zile 1500. Na waahidi tena katika kikao hiki madirisha nitaweka mimi pamoja na mlango. Nilikuwa nazungumza na mwenyekiti pale anipe tathmini ya madirisha pamoja na mlango ni shilingi ngapi, tumtafute fundi aje atuwekee madirisha na mlango, watoto wetu waweze kusoma vizuri.
Baada ya kumalizana wananchi wa Ngorongoro, mbunge huyo alibisha hodi kwenye kijiji cha Namayakata shuleni, ambapo kabla ya leo alikabidhi bati 50 pamoja na mifuko 45 ya saruji kwa ajili ya ujenzi wa soko la kijiji hicho.
Mbunge wenu mliniambia mna shida ya soko, nikaleta simenti mifuko 40, lakini nikaleta bati kwa ajili ya ujenzi wa soko. Kwa hiyo ndugu zangu wana Mayakata, ninawaahidi soko hilo nitalijenga mimi mbunge wenu.
Hata hivyo, kwa kuwajali wanawake wanaofanya shughuli za ujasiriamali kupitia mamalishe, Mheshimiwa Shamsia ametoa jumla ya majiko ya gesi 50 kwa kata nzima ya Nanguruwe.
Akina mamalishe oe! Mmefurahi hamjafurahi? Biashara itaenda vizuri eh? Nimekutana na akina mamalishe, nimeamua kuwasapoti, kuwashika mkono akina mama wenzangu, kwa sababu natambua jitihada ambazo nazifanya ya kupambana na maisha. Maana yake sasa hivi wanawake tumekuwa sio tegemezi tena kwa waume zetu. Kwa hiyo mimi kama mbunge wao nimeguswa, nimewapatia majiko haya ya gesi waende wakatumie kwenye biashara zao. Kwa hiyo ndugu zangu akina mama, majiko haya muende mkayatumie vizuri. Sawa sawa eh? Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Shula Bwankuu, mkazi wa Namayakata shuleni. Mimi ni mwanamke mwenye familia. Nashukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kutuwezesha wanawake, kwa kutusaidia majiko tuzidi kujiendeleza kwa biashara zetu tunazozifanya. Mwenyezi Mungu amjalie na amzidishie. Mara ya kwanza tulikuwa tunapata shida kwa sababu inabidi uende polini ukakate kuni uje uzitumie.
Na sasa ni zamu ya kijiji cha Nanguruwe, ambapo mbunge huyo ametembelea kwenye shule ya sekondari ya Nanguruwe na kugawa taulo za kike kwa mabinti wanaosoma shule hiyo, kama ilivyo adhima yake ya kuwastiri wanafunzi wa kike wa shule zote zilizopo kwenye jimbo lake, pamoja na kugawa jezi na mpira kwa wavulana wa shule hiyo.
Jina naitwa Ziada Bakari Lipindi, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari Nanguruwe. Katika shule hii wasichana tulikuwa tunapitia changamoto ambapo tukiwa katika siku zetu. Kwa sasa tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kutuletea taulo za kike na kuweza kujilinda ambapo tutapitia kwenye siku zetu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge.
Kwa majina naitwa Ibrahim Saidi Saidi, ni mwanafunzi wa kidato cha 3 katika shule ya sekondari Nanguruwe. Kuhusu swala la majezi, namshukuru sana Mheshimiwa mbunge Shamsia Aziz Mtamba kwa kutupatia majezi kwa ajili ya michezo. Maana shule sekondari Nanguruwe palikuwa na changamoto kuhusu majezi. Kwa hiyo namshukuru Mheshimiwa mbunge.
Na sasa ukafika wakati wa kuzungumza na wananchi wa Nanguruwe kupitia mkutano wa hadhara.
Kero yenu nimeichukua, lakini kero yenu nimeifikisha sehemu husika. Nasikia mama yoyote akienda pale kupima mimba anaambiwa atoe fedha 25,000.
Mama wenzangu katika mambo ya uzazi salama, kuna vifaa nilivipeleka pale, nakumbuka eh? Haya, hili nimelichukua mimi, nitakwenda pale na nitakwenda kulifanyia kazi, na waziri ameniambia atanipa ushirikiano. Mama yoyote akienda pale kwa ajili ya kujifungua bure bure, na kama kuna mama atatozwa basi anitafute haraka sana. Sawa sawa eh? Kwa hiyo mimi kero hii nimeichukua na majibu yake mtayapata. Hakuna kutoza hata shilingi 25,000. Mnakwenda kupima nini?
Na mwisho, Mheshimiwa Shamsia ametoa jezi na mipira kwa timu tatu zilizopo kwenye kijiji hicho cha Nanguruwe, ikiwemo timu ya wanawake. Lakini pia wananchi wa Nanguruwe wamemkabidhi mbunge huyo zawadi ya mbuzi na kuku kama sehemu ya kumshukuru kutokana na namna anavyojitoa kwao.
Kwa jina ninaitwa Omar Salamani maarufu Mtoto. Nimeleta zawadi kwa mheshimiwa mbunge. Nimeamua kutoa zawadi hii kupitia kwa wananchi wa kata ya Nanguruwe kwa juhudi anazozifanya na kwingine kwa wale watu ambao walipata ile ajali akawa amewasaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18.